Kitu cha kuzungumza. Sasa naomba nizungumze hoja moja moja. Kwenye vyombo mbalimbali vya habari jana hadi juzi amenukuliwa Nape akisema kwamba Chadema itakufa kwa sababu ya laana ya Mwalimu Nyerere. Anachodai yeye kwamba kuna ubaguzi ndani ya Chadema. Sasa kwenye hilo tunataka tumwambie kwamba chama cha siasa kinakufa pale kinapoacha msingi wake, dhamiri yake na majukumu yake ya kusimamia malengo na maslahi ya umma, ndio kinapokufa. CCM itakufa na inaelekea kwenye njia ya UNIP, inaelekea kwenye njia ya KANU ambavyo vilishakufa kwa sababu ambazo nitazieleza hapa. Kwanza, mambo yanayoiua CCM ni matatu. La kwanza ni kansa ya ufisadi. Kansa ya ufisadi. CCM kila mmoja anajua. Sisi tulishasema na tukataja orodha ya mafisadi 11, tumeongeza wengine na hatimaye wakasema wanataka kujivua gamba. Walipojaribu kuvua gamba wakakuta kumbe gamba lao sio la nyoka linaloweza kuvuka, ni gamba la kobe. Ili ivuke ni lazima kobe afe. Kwa hiyo ili waweze kuvua hilo gamba lao la ufisadi ni lazima wafe. Wakashindwa. Hakuna gamba ambalo limevulika. Lakini gamba hilo la ufisadi litafanya Watanzania waihukumu, na kwa hiyo itakwenda kwenye njia ya UNIP, itakwenda kwenye njia ya KANU, itakwenda kufa. Kwenye CCM leo, CCM leo ni suti ya watawala. Ni suti ya watawala kwa sababu gani? Ukiwa mtawala, ukiwa kiongozi ndani ya CCM unaweza ukaendana nayo, lakini ukitoka inaanza kuwa inakumbana hiyo suti. Mfano, Sumaye amekuwa mpaka waziri mkuu kupitia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutoka anasema CCM uongozi ni mnada wa pesa. Anasema CCM huwezi ukapata uongozi bila pesa. Maanake pamoja na pesa za Sumaye ambao ni waziri mkuu mstaafu, analipwa 80% ya mshahara wa Pinda, ameshindwa kuhonga apate madaraka CCM. Kwa angalia aina ya watu wanaweza kupata uongozi ndani ya CCM. Hiyo ndio CCM ya leo. Hiyo ndio CCM ya leo. Nani atapona? Kama Sumaye anatoka kwenye uchaguzi wa CCM analia, ndani ya CCM nani atapona? Kwa hiyo CCM kimekuwa kikundi cha mafisadi wachache ambao wameshikilia rasilimali za nchi hii na wanazitumia kwa faida yao. Watanzania wako mtaani wanateseka. Tunasema ufisadi ni moja ya kansa inayoua CCM. Ya pili ni ubaguzi. Ni nani leo asiyejua kwamba watoto wa viongozi wa CCM na viongozi wa serikali ya CCM wanasoma nje ya nchi kwa gharama za Watanzania, na watoto wa Watanzania wamebaguliwa kwenye elimu, wanasomeshwa kwenye shule za kata ambazo hazina walimu na vitabu? Nani hajui hilo? Nani hajui leo kwamba ajira ya Benki Kuu inatolewa kwa watoto wa vigogo na watoto wa maskini hawanusi? Nani hajui? Huo ndio ubaguzi, na ndo kansa aliyokuwa akisema Nyerere ya ubaguzi ambao utaua CCM. Nani hajui leo kwamba ajira BOT, ajira TRA, ajira kwenye vyombo mbalimbali, mikopo kwenye elimu ya juu inatolewa kwa watoto wa vigogo ambao hawana mahitaji, watoto wa walalahoi wanaachwa? Nani hajui? Huo ndio ubaguzi ambao itaua CCM. Lakini pili, kupuuza na kudhulumu haki ya wanyonge wa Tanzania. Nitawapa mifano. Watumishi waliokuwa Afrika Mashariki, nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, wakati jumuiya imevunjika, serikali ya Uingereza ilitoa pesa hawa watu walipwe kwa paundi ya Uingereza. Uganda walishalipwa, Kenya walishalipwa, Watanzania hawakulipwa. Wazee wale leo wakiandamana kudai haki yao, Siku moja wakavua nguo Selander Bridge, wakatandikwa viboko. Wale ni baba zake na Kikwete. Wakatandikwa viboko, wakatawanywa, hawajalipwa, wanalia, wanakufa, wako barabarani, watoto wao hawaendi shule. Serikali imeiba haki yao. Pesa walipewa kutoka serikali ya Uingereza, wakala. Leo wazee wanapigwa mabomu. Hiyo ndiyo kansa itakayoua CCM. Leo wafanyakazi wakiamua kujiunganisha pamoja, wadai maslahi bora ya kazi, viongozi wao wanatekwa, wanateswa, wanang'olewa meno bila ganzi, wananyofolewa kucha bila ganzi, wanaenda kutelekezwa kwenye msitu wao wa mateso wa Mabwepande. Nani hajui? Halafu wanaunda tume za danganya toto ambazo zinaenda kukamata mlevi mmoja kwamba huyu ndo amemteka fulani. Swala la Ulimboka, Ulimboka ametoka amekuja. Serikali kama inafanya uchunguzi ingemuuliza Ulimboka wa kwanza, nani kakuteka? Hawataki kumuuliza, na bado tunataka Watanzania waamini eti kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inatenda haki na itatenda haki katika kesi hii, kwamba haihusiki. Tunajua serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiye iliyoshiriki kufanya hayo. Hiyo ndo kansa itakayoua CCM. Na hiyo nani, ukienda kwa walimu, walimu mishahara yao duni, wakigoma serikali inakimbia mahakamani kuweka zuio, na wakiandamana wanapigwa mabomu. Wakulima wanakopa mazao yao, hawalipwi mazao yao, hawapelekewi pembejeo kwa wakati, hawana uhakika kesho itakuwaje, wanachangishwa michango kila asubuhi. Lakini Nape anataka kutuambia kwamba Chadema eti itakufa kwa sababu ya ubaguzi. Sasa tumwambie Nape, hauwezi kuwa Chadema ukafanya kazi ya CCM ndani ya Chadema. Chadema itasafisha nyumba yake kwa uchafu wowote ulioko ndani, huo umeletwa na chanzo chochote kile. Chadema itasafisha usafi, itafanya usafi kwenye nyumba yake. Na Chadema inachukua hatua kwa kila mtu anayeenda kinyume na malengo ya chama, falsafa ya chama, itikadi ya chama, bila kujali kabila lake, dini yake, umri wake, jinsia yake, wala ukubwa wa cheo chake. Ukianza kutofautiana na malengo ya Chadema, tutakuchukulia hatua pale pale. Ndugu zangu, Uchadema sio rangi, Uchadema sio combat, Uchadema ni malengo. Steve Biko kwenye kitabu chake cha Ninaandika Nikipendacho anasema ukaburu sio rangi, anasema Uafrika sio rangi, na sio kila anayemwita mzungu kwamba ni kaburu yeye ni Mwafrika. Kuna mtu anaweza kuwa na ngozi nyeusi lakini akawa ni kaburu, na kuna mtu anaweza kuwa na ngozi nyeupe akawa ni Mwafrika kwa sababu anapigania haki za Waafrika. Kwa Uchadema ni malengo. Uchadema sio combat wala rangi, ni malengo. Hata ungevaa combat kubwa namna gani, ungekuwa na rangi namna gani za Chadema, lakini kama huendani na falsafa, itikadi, malengo na katiba ya chama, wewe utachukuliwa hatua, na hatuna simile na hilo, na tutafanya hivyo, na Chadema itaendelea kupigania haki za Watanzania bila kujali ni Mtanzania gani ameonewa. Huo ndio msimamo wa Chadema. Na Nape nimalize naye, niende kwa mwenzake kwenye hoja zake. Nape, watu wasiyemjua, tunasema haya ili watu wasiyemjua wasije wakaamini maneno yake. Nape ni mtu asiyejua anachokisema. Nyie mnajua kuna wakati ametaka kuwatumainisha Watanzania hasa wasiyemjua eti kwamba dokta ana kadi ya CCM kwa bado ni mwanachama wa CCM. Kwa akili ya Nape kwamba dokta bado ni mwanachama wa CCM kwa akili ya Nape anataka kuwatumainisha watu wasiyemjua, wataka kumwamini. Lakini hebu tuangalie, Nape alikuwa CCM, akatoka CCM akaenda CCJ, akachukua kadi ya pili, akatoka CCJ akaenda CCM. Kama kuhama chama kimoja kwenda kingine ni ovyo, nani wa ovyo zaidi kati ya Nape na Dr. Slaa?
ambaye Dr. Slaa alitoka CCM akaja Chadema na yuko Chadema. Yeye akatoka CCM akaenda CCJ, akatoka CCJ akaenda CCM. Kama kuhama chama ni uovyo, nani wa ovyo kuliko mwenzake? Wasira alikuwa TANU, akaenda CCM, akatoka CCM, akaenda NCCR Mageuzi, akawa mbunge wa NCCR Mageuzi, akatoka NCCR Mageuzi, akarudi CCM. Kadi ngapi? 4. Kama kuhama chama ni uovyo, nani wa ovyo kuliko mwenzake? Wasira au Dr. Slaa? Na kama ukihama chama ni lazima urudishe hiyo kadi ya chama cha zamani kwenye chama hicho. Twende Shauri Moyo Ilala kwenye ofisi za NCCR Mageuzi tukaangalia kama kadi ya Wasira iko pale NCCR Mageuzi. Twende tukaangalia. Kaburu alitoka Chadema yuko CCM akampokea, sio? Kuna kadi ya Kaburu hapa Chadema. Kwa sisi tuseme Kaburu bado ni mwanachama wa Chadema. Sasa hizo ndo akili matope za Nape. Hizo ndo akili za Nape. Na ndio nasema wasiyemjua wanaweza kaamini maneno yake. Lakini angalia mtu wa namna hiyo. Mimi kadi yangu ya Chadema nimelipia miaka 15, nazuiwa kuondoka Chadema kesho. Nikiondoka Chadema kesho kwa sababu nilipia miaka 15 naendelea kuwa mwana Chadema. Ndio akili za Nape. Sasa huyu mtu hawezi kwenda kuchambua kujua nani mwanachama na nani sio mwanachama, na ndio katibu mwenezi wa CCM. Lakini Nape, kitu cha kwanza aende atafute familia yake iko wapi. Atafute familia yake iko wapi. Hawezi kuwa na moral authority ya kutafuta wanachama wa watu, hajajua familia yake iko wapi. Hii nitawapa. Hii ni kumbukumbu ya miaka 10 ya kifo cha Brigadier General Moses Nnauye, ambaye na mimi namtaja vizuri Nape, sijasema Nape Nnauye, nasema Nape kwa sababu sina uhakika kama ni mtoto wa Brigadier Moses Nnauye. Sina uhakika kwa sababu hii hapa ni nyaraka ya familia ya Brigadier General Moses Nnauye ambayo wanasema kwenye kumbukumbu ya miaka 10 tangu amefariki dunia, na nitawasomea. Nasema hivi: tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1937, maana mwaka aliyozaliwa, mpaka tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2001, maana ni mwaka aliofariki. Wanasema hivi: Brigadier General Moses Nnauye, ni miaka 10 sasa tangu umetutoka. Familia yake inasema upendo na malezi yako kwetu bado ndiyo dira inayotuongoza katika maisha yetu yote. Ulikuwa amana ya Mungu kwa familia yetu. Mungu amekuchukua. Mungu amechukua amana hiyo na kutoka kwetu. Kazi ya Mungu haina makosa. Tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Wanaendelea kusema, mke wako Mwanaisha, watoto wako Mariam, Joseph, Winnie, Mwate, Samora, Musa na Bimdo wanakukumbuka na kukuombea sana. Wakwe zako Januari, Peter, Paulo na Grace wanakukumbuka pia. Wajukuu zako Selemani, Adamu, Otiria, Sanya, Karini, Frank J na Inarekane wanakukumbuka na kukuombea. Ndugu zako na marafiki zako wanakukumbuka sana. Nape yuko wapi? Nape yuko wapi? Wametaja watoto, wametaja wajukuu, labda anaweza kusema yeye ni mjukuu. Wametaja wajukuu, wametaja wakwe. Si mkwe wa Nnauye, si mjukuu wa Nnauye, si mtoto wa Nnauye. Nnauye gani? Huyu mtu hajui ukoo wake. Mtu ambaye hajui ametindikiwa ukoo wake uko wapi, hajautafuta, hawezi kutafuta wanachama wa watu, hawezi kuongea mambo makubwa ya kuongoza nchi ya namna gani chama cha siasa kinaweza kikafa. Hawezi kuongea haya mambo. Kwa wasiyemjua wanaweza kudhani ni mtu.